Mimi Mohamed Issa Ngonde, diwani kata Majohe, nimefanya ziara kuja kukagua ujenzi wa shule ya sekondari ambao ujenzi unaojengwa katika kata yetu. Tuna madarasa matano ambayo tumepewa mradi na serikali. Lakini nimeridhika kwa ujumla kwamba hatua iliyofikia ni hatua nzuri. Nimewakuta mafundi wanapaua, lakini nimekuta tena kuna uzembe mwingine ambao umefanyika. Nimekuta kuna ujenzi katika eneo la shule unafanyika wa mtu binafsi. Mimi kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa kipindi hicho cha nyuma, ambao nalifahamu vizuri eneo hili hapa, nimeridhika na ujenzi huu. Kwa hiyo nimemwomba mwenyekiti wa serikali ya mtaa, nimeomba na uongozi wa kata umwite huyu mtu na uhakikishe kwamba ujenzi huu hapa asimamishe na ikiwezekana abomoe. Sababu wakati sisi tunalipambania eneo hili, mwisho wetu ulikuwa ni eneo la bonde, kwamba hili lilikuwa ni eneo la machimbo. Sasa hii nyumba imejengwa katika eneo la machimbo, inadhihirisha wazi kwamba umeanza uvamizi ambao usiokuwa na sababu. Kwa hiyo kama diwani binafsi sikuridhika na kitu kama hicho. Ni eka 20 na ndani yake kuna shule za msingi na kuna shule ya sekondari, na hiki kipande kilichovamiwa kina ukubwa kama mita 20. Kwa hiyo ni eneo la wananchi, ni eneo la shule, ni eneo la serikali. Sasa hatuwezekani kwamba mtu binafsi anakuja kuvamia ile eneo, kwa sababu ile eneo sisi tumelipambania sana kuhakikisha kwamba tunalichukua eneo hili, tulilitoa kwa mwekezaji kulirudisha mikononi mwa wananchi. Sasa leo baadhi ya wananchi hao hao ndo wanaanza uvamizi. Sisi hatutaridhika na hiki kitu hata siku moja. Kazi kwamba tuwe maaskari, kwamba tusifanye uvamizi. Tunapoona mtu anafanya uvamizi katika maeneo ya shule, basi tupeane taarifa na waache kabisa, wananchi watapata hasara bure.